Kocha Gamondi amaliza utata kwa kusema kwamba silaha yake katika timu ya Young African ni backline. Yani backline hapa anamzungumzia Bacca, Ibrahim Bacca. Eh bwana, noma sana Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job pamoja na Boka, lakini pia pamoja na huyu mwingine ambaye anacheza vizuri zaidi sana Yao Yao Kouassi. Kwamba hao ndio watu ambao wanaifanya Young African inaendelea kushine, na wakishamaliza kuwa wakiwa fiti wachezaji hao, basi ana stress yoyote katika ushindi, kwa sababu walioko juu wanajua kazi yao inatendekaje. Hawa wa nyuma pia wakiwepo fiti tu, basi kazi imeshaisha. Sasa anachokisubiri yeye ni mechi, ana maneno mengi sana. Lakini kwa upande wa kocha Fadlu anasema na silaha zake mbili ambazo zipo vizuri kwenye ushambuliaji, akimzungumzia Joshua Mutale ambaye ni kama mwanaye, kumpenda mwanaye, mlezi wa mpira anayemkubali sana. Lakini pia anamzungumzia Ateba, striker moja la mpira ambalo ukimpa mpira kwenye nafasi nzuri basi lazima utaukuta kambani. Sasa sijui kwa upande wa Diarra ataweza kuokota mpira nyavuni au vipi, lakini haya ndiyo matambo ambayo yametoka kwenye midomo ya makocha, kocha Fadlu na kocha Gamondi. Lakini kwa upande wa uchambuzi tu wa kawaida, mechi hii ya sasa kidogo imekuwa ngumu, japokuwa wengi wameweza kuipa mechi ya Yanga na Simba, Yanga a win or a draw, lakini kwenye uhalisia Simba anaweza akapata ushindi kulingana na pressure ambayo ipo, lakini pia kulingana na utayari wa wachezaji wa Simba kwenye kuwakabili wachezaji wa Yanga. Je, wachezaji wa Yanga wanaweza kuwa tayari kwa ajili ya mechi hiyo au la? Ni vipi? Tusubiri mechi na tusubiri siku husika yenyewe tuone dabi litakuweje, watu watanyoshana kinoma noma au vipi? Unaweza ukampa Yanga ashinde au mpe Simba ashinde. Unaweza ukabeti kama hivyo, lakini watu wanakula mkeka na wengine wanachana mkeka, so kuwa serious na hicho kitu usije ukapoteza. Bwana wewe, mimi na sign out, ilikuwa ni yule yule boy Jivenga ndani ya michezo na burudani. Mimi na sign out. Wash up, we out here.